Idadi ya visa vya ajali katika ukanda wa kaskazini ya Kenya imepungua kutokana na kuwekwa kwa kamera kwenye barabara hizo zenye shughuli nyingi sana. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Taifa ya Usalama na Uchukuzi NTSA, hatua hiyo imezaa matunda na kupunguza vifo ambavyo vinaendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa data za hivi karibuni kutoka kwa mamlaka hiyo, watu 649 wamefariki tangu mwaka huu uanze kutokana na ajali za barabarani.
Hiyo ndio nambari ya emergency.
Wanatembea kwa utaratibu. Wale ambao ni very urgent casualties
Watu ambao wanapatwa ajali wapo salama na watu ambao hufanya kazi.
ama ni patient ambaye ataweza kukawia kwa muda kabla aki.
Presentation from the local administration. Thank you so much for coming. You are welcome to St. John. This
It was given that we had over 4,000 last year. I may not cite the exact figures, but overall it was a decrease from the previous year. So we saw some decrease in the numbers. Of course, this is because of the many activities that the government through NTSA is doing. And one close by here is the cameras.
Looking for support to be able to expand. I believe from NTSA's record is more than 200 posts or areas where we need critical support in terms of whether it's a container that supports highway care or whether it is an area that has high traffic. So we're looking at about 200. Currently with the 19, we are hoping that we would get support from our partners.
Dr. James can be able to train the border guys around this area. They will help us not only the response, but also even their own. When they are deep there in the rough roads and accidents have occurred, they can respond very well and be able to help their fellow colleagues to make sure they arrive here at this pre-hospital center or to the centers nearby where they can get help.
Tuelekee Makueni ambapo kuwekwa kwa taa za usalama maarufu kama mulika mwizi na taa za barabarani za kutumia